Ni muda wa kudundadunda uwanjani kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, msikilizaji, ambazo zimechomoza katika anga la kimichezo kuanzia hapa nyumbani mpaka anga la kimichezo kule kimataifa. Unayafahamu mengi zaidi katika dakika 60 za kujuzana habari mbalimbali ndani ya B Sport ya 92.5. Kubwa zaidi ni ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara ambayo inaendelea hivi sasa ninavyozungumza. Kuna mchezo unaendelea kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Polisi Tanzania, lakini michezo ya awali ambayo imekutanisha Geita Gold ambao walikuwa nyumbani wakipata ushindi wao wa kwanza kabisa katika dimba lao la nyumbani pale Nyankumbu katika siku ya leo ni 2-1 dhidi ya wazee wa kupapasa na kukunguta Ruvu Shooting, huku wachezaji wao wapya Ditra Mchimbi na Juma Nyoso pia wakionekana katika mchezo wa leo. Lakini pia msikilizaji, mchezo mwingine ambao ulichezwa katika dimba la Sokoine kule Mbeya, Mbeya Kwanza wakichezea kichapo kingine katika ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara baada ya kupokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Namungo FC. Namungo anasemaje baada ya mchezo? Vipi kuhusiana na usajili kwa upande wa Mbeya Kwanza pamoja na Namungo? Tutapata nafasi ya kufahamu na kuwasikiliza makocha wa pande zote mbili baada ya mchezo wa leo. Lakini pia msikilizaji, tutaangazia katika mechi ambayo inaendelea sasa kama nilivyokuambia, matokeo yapoje, utapata nafasi ya kufahamu. Polisi Tanzania kupitia kwa Tarik Seif Kiakala alikuwa tayari ameshawatanguliza Polisi Tanzania katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma pale. Msikilizaji, kesho kutakuwa na mechi mbalimbali, lakini wadau wa soka ama wapenzi na mashabiki wa kabumbu watakuwa macho yao ni katika dimba la Kaitaba hapa mkoani Kagera, ambapo wekundu wa Msimbazi watakuwa wanapepetana dhidi ya wanasupa Nkurukumbi Kagera Sukari ambao watakuwa nyumbani kesho wakiwakaribisha wekundu wa Msimbazi. Kagera Sugar hapo fiti kabisa katika kuelekea kwenye mchezo huo, lakini Simba nao wasema lazima wapate ushindi kwa sababu lengo lao ni kutetea ubingwa wao, licha ya kuwa na mashaka baadhi ya wachezaji kupata maumivu ama kupata homa, lakini pia wanasumbuliwa na mafua na kubana kwa kifua, lakini wanaamini kwamba katika siku ya kesho watapata ushindi licha ya kuwa na wasiwasi kuhusiana na wale wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wanasumbuliwa na homa za hapa na pale. Lakini ukiachana na hiyo, Azam FC pia na wenyewe watakuwa katika dimba lao la nyumbani dhidi ya Mbeya City. Maandalizi ya vikosi vyote viwili utapata nafasi ya kufahamu msikilizaji katika B Sport ya usiku wa leo. Lakini pia wananchi Young Africans wenyewe leo wamekwea pipa, wametua Mbeya salama na sasa wanaenda kuitafuta Sumbawanga tayari kwa mchezo dhidi ya wazee wa pira kwato, unaweza kusema hivyo, ama wajerajera Tanzania Prison katika mchezo ambao utapigwa Jumapili tarehe 19. Hayo ni ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara ambayo tutafahamu zaidi msikilizaji kuhusiana na ligi hiyo, lakini pia tutatazama katika taarifa nyingine ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba wakati wapo huku mkoani Kagera. Uongozi wa klabu hiyo leo umetangaza rasmi mfumo utakaotumika kuweza kuichangia timu hiyo katika harakati zake za kujenga uwanja wake wa nyumbani. Timu zipoje? Utapata nafasi ya kufahamu na kuwasikiliza viongozi wa timu hiyo wakizungumza kuhusiana na hilo msikilizaji, katika B Sport ya 92.5. Tutapaa zaidi kwenda kimataifa ambapo tutatazama ligi mbalimbali katika siku ya leo kuanzia Afrika Mashariki. Ligi ya Rwanda iliendelea, Uganda pia na Kenya zilikuwepo zikiendelea leo. Matokeo yalikuwaje na ligi nyingine ambazo zimeendelea kama ligi kuu ya kule nchini Morocco? Clatous Chota Chama katika klabu yake ya RS Berkane ameanzia benchi leo, lakini Tuisila pia akianza katika kikosi cha kwanza. Matokeo yapoje mpaka hivi sasa? Basi utapata nafasi ya kufahamu leo wapo uwanjani RS Berkane. Lakini pia mechi nyingine ya baadaye, nani anakutana na nani, utapata nafasi ya kufahamu na tutapaa zaidi na zaidi kwenda kimataifa msikilizaji. Huko nako yapo mengi zaidi ya kimichezo katika siku hii hapa ya leo, ukiachilia mbali mechi za La Liga Santander pamoja na Serie A ambazo zinaendelea, lakini pia kuna update mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hasa pale ligi kuu ya England kutokana na swala zima la corona ambalo kwa namna moja ama nyingine limeharibu radha fulani hivi kutokana na mechi kadhaa ya jana ikiahirishwa mechi nyingine, lakini kuna mechi ambazo zinakuja ambazo zitakiwa kupigwa kesho pia na nyingine tayari zilishapigwa kalenda. Taarifa nyingine msikilizaji ni kuhusiana na klabu ya Inter Milan pamoja na Christian Eriksen ameamua kusitisha mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili. Mchezaji haruhusiwi kucheza Serie A akiwa na kidhibiti moyo. Kwa hiyo kutokana na kifaa maalum hiki ameamua kusitisha mkataba na klabu hiyo. Lakini pia Pierre-Emerick Aubameyang hajajumuisha tena kwenye kikosi cha Arsenal ambacho kitamenyana na Leeds United katika siku ya kesho. Tatizo ni nini? Basi utapata nafasi ya kufahamu msikilizaji katika B Sport ya 92.5. Mimi naitwa Yuzo, narejea baada ya muda mfupi. Banza tuwasikilize kwanza washirika wetu Rukiza Nursery and Primary School.
Hii ni B Sport, uwanja mpana wa habari za michezo ndani ya 92.5 MHz Bukoba Radio Station.
So dakta kabisa msikilizaji, nimerejea baada ya kupata mapumziko mafupi hayo. Basi twende sawa msikilizaji. Katika dimba la Nyankumbu kulikuwa na mchezo mkali kwelikweli, mchezo mtamu sana. Kwa wale ambao umetazama watakuwa wanakubaliana na mimi, ambapo mchezo umemalizika kwa goli la ushindi la George Mpole. George Mpole anafunga bao ambalo linaipa ushindi. Kama unakumbuka, huyu ndo aliwaumiza Kagera hapa mkoani Kagera, mabao yote mawili alifunga yeye. Sasa leo pia kapeleka kilio kwa upande wa Ruvu Shooting baada ya kuandika bao la ushindi dakika za jioni kabisa, mwamuzi akiwa ameongeza dakika 5, ikiwa ile imeshakwenda dakika 1, nikimaanisha dakika 90 kuongeza ile zile 5. Sasa ile ya kwanza ile anaenda kufunga bao ambalo limewapa pointi 3 za kwanza kabisa Geita Gold katika dimba lao la nyumbani la Nyankumbu Stadium pale mkoani Geita.
Juma Nyoso anacheza juu, wakapambane. Nafasi nzuri sasa ile Mpole! The man himself George Mpole. Mohamed Makaka alihadaika, akadanganyika, akadhani George Mpole leo ni mpole, hawezi kuwa na chochote, hana makali. Wanamwambia fakilie sasa Geita Gold. Wanapata bao la pili dakika za magharibi ya roho. George Mpole anaweka bao la pili, bao la nne kwake, mpira mrefu wa mzoefu experienced defender Yusuf Kagoma akapiga pasi ya upendo, pasi ya thamani kama dhahabu wanazochimba Geita, ikamkuta George Mpole akaudokoa doko. Mohamed Makaka amenyanyasika mno.
Haya, Mohamed Makaka golikipa wa Ruvu Shooting amenyanyasika mno kwamba Ruvu Shooting walijua George Mpole leo atakuwa mpole, lakini mwisho wa siku dakika za jioni anachangamka George Mpole, anawapatia pointi 3 Geita Gold, pointi 3 za kwanza katika dimba lao la nyumbani, lakini ni pointi 3 za pili ambazo mechi ya kwanza waliyopata pointi 3 ilikuwa ya hapa Kaitaba mkoani Kagera, hapa hapa ambapo walimtandika Kagera Sukari, lakini pointi za nyumbani walikuwa hawajaonja ile kupata ushindi wa pointi 3. Leo hii katika dimba la Nyankumbu wanafanikiwa kupata pointi 3, lakini pia wamepata nafasi ya kuwatambulisha rasmi wachezaji wao ambao tayari wameshawasajili. Dirisha la usajili limefunguliwa, lakini Ditram Nchimbi Duma ni mojawapo kati ya wachezaji ambao wamecheza mchezo wa leo pamoja na Juma Nyoso ambao wote wameingia kwenye kikosi moja kwa moja baada ya kusajiliwa katika dirisha la usajili hili, dirisha dogo hili la usajili. Juma Nyoso akisajiliwa, na kama unakumbuka alikuwa anaichezea Ruvu Shooting baada ya kutoka Kagera Sukari alihamia Ruvu Shooting, na kutoka Ruvu Shooting sasa anaitumikia Geita Gold na leo kapata nafasi ya kucheza. Lakini pia Ditram Nchimbi Duma kutoka kwa wananchi Young Africans naye pia amecheza mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting akitokea benchi na kutambulishwa moja kwa moja kama mchezaji wa timu hiyo. Na baada ya kucheza mchezo wa leo pia ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwashukuru wana Yanga, asante Yanga kwa muda wote nilioutumikia. Amesema asante na Mungu awabariki, mtabaki kichwani daima. Nimejifunza mengi katika kazi yangu na mmenisaidia kunikomaza kwa hali zote, mashabiki, viongozi na timu kwa ujumla. Mtabaki milele kichwani mwangu. Ameandika Ditram Nchimbi, nyota huyo ambaye amejiunga na Geita Gold FC, na hii ni baada ya kumaliza mkataba wake katika kikosi cha wananchi Young Africans. Baada ya mkataba wake kumalizika, wameona hakuna umuhimu wa kuendelea naye, wakaamua moja kwa moja basi wamwache aweze kutafuta changamoto mpya. Ditram Nchimbi ni mwana Geita Gold, mchimba madini kutoka pale Geita. Lakini pia unamzungumzia Ditram Nchimbi ambaye amepita vilabu mbalimbali, amepita Polisi, amepita Njombe Mji kama unakumbuka, Azam FC kwa wananchi na vilabu vingine, na hatimaye sasa kitu kinahamia ama kwa namna moja ama nyingine amehamia sasa katika kikosi cha wachimba madini Geita Gold. Huo ni mchezo wa kwanza msikilizaji. Juma Nyoso naye pia, lakini pia mchezaji ambaye anazungumzwa ni Kevin Yondani mwenye umri wa miaka 37, na wenyewe Inawezekana naye akatua katika kikosi cha Geita Gold muda wowote ule. Juma Nyoso miaka 36 tayari kashatua. Dita Mchimbi miaka 25 naye katua pale, na Kevin Yondan ananukia nukia hivi, lakini bado hizo ni tetesi. Hiyo ni mechi ya kwanza. Mechi ya pili ambayo ilipigwa saa 10 iliwakutanisha Mbeya Kwanza ambao walikuwa kwenye dimba lao la nyumbani, msikilizaji, wakiwakaribisha Namungo FC, wauaji wa kusini, ambao leo wametakata kwelikweli, ambapo iliwachukua dakika 9 tu kuandika bao la kuongoza ambalo limedumu mpaka dakika 90 kupitia kwa nahodha wao Rariens Lusajo, striker huyu ambaye leo amewapa pointi 3 nyingine ugenini klabu ya Namungo FC.
Mpira imewekwa nzuri sana na Shamte, weka tena kichwa ndani ile, anaondosha Roland Msonjo katika mazingira ambayo yalikuwa ni hatari sana kwa Mbeya Kwanza. Chirwa ni wa kuchungwa, Shiza anacheza kona ndani huko, wanakaa imara lakini bado Roland Lusajo! Ni yeye tena Roland Lusajo Mwakasugule akiwa katika ardhi ya nyumbani, lakini katika sura ya ugeni anawatanguliza Namungo Football Club na Mbeya Kwanza kwa mara nyingine tena wana struggle katika uwanja wa nyumbani kipindi cha kwanza. Reliance Lusajo Mwakasugule mfungaji wa bao katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ndio ambaye anawatanguliza Namungo Football Club kwa mpira mzuri sana wa chini chini uliokuwa unatambaa mithili ya nyoka katika nyasi kavu. 1-0 wakiongoza Namungo Football Club.
Namna ya kuondosha mpira.
Haya, 1-1 Namungo, 1-0 Namungo wakiongoza, ndo matokeo ambayo yamedumu mpaka dakika 90. Bao la Rariens Lusajo dakika ya 9 likadumu mpaka dakika za mwisho kabisa, mwamuzi anapuliza kipenga katika dimba la Sokoine, mambo yakaondoka hivyo. Lakini baada ya mchezo huo makocha wa timu zote mbili walipata nafasi ya kuzungumza. Kwa upande wa wenyeji Harerimana Haruna, kocha wa Mbeya Kwanza, anasemaje? Kipi kinapelekea timu yake sasa licha ya kwanza na moto fulani hivi, lakini inaonekana sasa wamekuwa wabaridi na jazi kama linazama hivi, lakini bado tupo kwenye dirisha la usajili. Amejipangaje kuhakikisha kwamba basi anakimarisha kikosi hicho kuelekea katika mechi zijazo?
Unaona tumepoteza kipindi cha kwanza, naweza kusema mabeki hawakuwa makini kwa mpira ambao tumefungwa goli. Ni umakini ulitukosa kwa lile goli ambalo tulifungwa nao. Mimi nafikiri umakini unatoka kuanzia nyuma hadi mbele. Wachezaji tukishakuwa na mpira wanakosa ule umakini, utulivu kwamba nimeshaingia kwenye zone gani. Hapa tayari nimeshaingia kwenye zone ya utulivu, lazima niwe mtulivu kwa kusema niweze kufaidika na mpira ambao niko nao. Ni umakini ndio unatukosa tu. Kwa kweli hili jambo tuko nalifanyia kazi, nafikiri Mungu anasaidia, dirisha dogo limeshafunguliwa. Tutajaribu namna gani ya kurekebisha hii hali, na Mwenyezi Mungu akijalia tutaongeza wachezaji kama 8 hivi, kwa sababu tuna idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo wengi watapunguka ili tuingize 8 ili tubaki na idadi ya 26.
Haya, sasa kwa upande panga litapita pale Mbeya Kwanza, panga litapita na anataka kuongeza wachezaji 8 Harerimana Haruna, kocha mkuu wa kikosi cha Mbeya Kwanza, anasema anataka asajili wachezaji 8 ambao wataungana na wachezaji waliopo, lakini panga litapita kwa sababu wachezaji waliopo idadi ni kubwa, ina maana watapungua, wabakie wachezaji 26, lakini yeye amepanga kuongeza 8 wapya ambao wataongeza nguvu katika kikosi hicho. Lakini pia ameelezea kile ambacho kimewakwamisha. Kwa upande wa Namungo FC wenyewe wanasemaje? Selemani Moroko ama Hemedi Suleiman Moroko anaelezea kile ambacho kimewafanya leo wapate alama 3 katika dimba la Sokoine. Mechi ya pili hii dhidi ya Ruvu Shooting walishinda ugenini, na mechi hii wameshinda tena ugenini. Nini siri ya mafanikio?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Of course tumepick point. Ilikuwa mechi ngumu, lakini tulikuja na strategy, tulikuwa tunajua kama kupata point katika uwanja huu ni ngumu kwa Mbeya Kwanza, lakini nafikiri game plan yetu imework out. Tuliwaachia wazidi kucheza tukawa katika block kwenye phase, nafikiri imefanya kazi. Tumeendelea kukosa chances, nafikiri tungepata zile chance ambayo tumekosa game ingekuwa inamaliza, lakini naona Mbeya Kwanza ana improve day after day, ni timu nzuri, so that is football. I'm happy kwa sababu tumepata point. Hapa nafikiri tuna improve, sio ukilinganisha na mwanzo ambao tulikuwa tunacheza. Cha msingi kwamba bado tunacheza kwenye pressure, sio tuna pressure kutaka kupata point. Nafikiri wachezaji hawako comfort kidogo, ndio hiyo inatusababisha kwamba hata ile rhythm sometimes inaondoka nini, lakini naamini kwamba kila tukaenda mbele tuta gain confidence na tutakuwa better zaidi baadaye.
Of course kuna nafasi ambayo unahitaji kuongeza. Dirisha dogo huwezi kuliacha tupu tupu baada ya kuona mechi 9 hizi umeona some effect. Nafikiri tutapata nafasi huyo wachezaji wawili watatu kuongeza ili kuongeza nguvu kwa waliokuwa hapo.
Haya, kwa upande wa Hemedi Morocco anasema wataongeza ama wakipata nafasi ya kuongeza wachezaji wawili watatu, kwa sababu dirisha la usajili, dirisha dogo huwezi kuliacha hivi hivi. Ndani ya mechi hizi 9 walizozicheza ameshaona tayari mvua ishanyesha, ashaona panapovuja ni wapi. Kwa hiyo wachezaji wawili watatu wataongezwa katika kikosi cha Namungo ili kiweze kuimarika zaidi na kiweze kupata alama tatu tatu zaidi katika mechi zijazo. Msikilizaji, hao ni Namungo FC, ni baada ya mchezo kumalizika dhidi ya Mbeya Kwanza. Lakini pia tumemsikiliza kocha wa Mbeya Kwanza Harerimana Haruna, naye pia akizungumza ya kwake baada ya kupoteza mchezo, lakini mipango yake ya kufanya usajili katika dirisha dogo la usajili ni yapi, msikilizaji? Sasa twende katika mechi ambazo zinapigwa katika siku ya kesho, msikilizaji. Mechi ambazo zinapigwa siku ya kesho katika dimba la Kaitaba hapa mkoani Kagera, kutakuwa na mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi ambao wamesafiri kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo wamewafata hapa mkoani Kagera wana Super Nkurukumbi Kagera Sukari. Maandalizi ya vilabu vyote viwili yapoje kuelekea katika mchezo huo? Kwa upande wa Kagera Sugar, kocha Francis Baraza pamoja na Captain Eric Kiaruzi wameelezea maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya wekundu wa Msimbazi.
Preparation yangu so far nimemaliza asubuhi ya leo, na ukiangalia mood katika kampo iko juu, maanake wachezaji wote wote wanakuonesha kuwa wako ready kwa mechi hii ya Simba. Kitu ningesema ni nafikiri ni baadhi ya wachezaji ambao tumekuja kutoka safari ya Azam, wengi wamekuwa na majeruhi, ambapo nitajaribu by jioni leo nitapata ripoti kamili ya daktari, maana tumefanya nao mazoezi, lakini najaribu kuangalia kupata ripoti kamili ya daktari ndio tujue. Wala nafikiri kuna upepo, nafikiri upepo umekuja ambao umekuwa hatari. Wachezaji wangu same thing pia, maanake unavyosema hivyo ama anavyosema hivyo wachezaji wangu pia, mimi mwenyewe ninavyoongea unasikia sauti inapotoka inatoka kama tumekuwa wakati tumetoka Morogoro, tumefanya kampi yetu Morogoro na imekuwa na ubaridi pia, I mean jua ilikuwa kali, imekuja imepata sehemu ya yetu ambayo tunaikubali ina baridi. So wachezaji ninavyoongea nawe, benchi yangu pia saizi wako chini watu wawili ambao daktari mwenyewe alafu na kocha msaidizi ambao ni trainer. Kile ameongelea mwanzo tampa pole, na tujaribu mafikiri ni mechi, na ukiangalia wachezaji hawajasajili wachezaji wawili watatu, wamesajili wachezaji takriban 27. So wawili watatu wakikosekana, bila shaka najua kuna wengine watapatikana. Same thing na mimi, mi pia najua kuna wawili watakosekana, watatu. Nina wale ambapo nimejaribu kupromote vijana kutoka kwa youth team wamekuja juu, so I'm happy nikiona kuwa wanaonesha juzi wamecheza, nimeona mchezo wao. So kile nitasema ni Simba wamekuja, tunawakaribisha. Mechi itakuwa mechi nzuri, na kile mimi najua ni nitajaribu mimi kama kocha kujaribu kuweza kuwakabidi tuwezavyo, maanake najua ni timu nzuri, lakini dakika 90 zitaamua. Wala kwanza kile nitapongeza mashabiki wetu wa Bukoba. Najua takuwa na asilimia mimi nitakuwa na idadi kidogo, manake wengi wote watahamia kusapoti timu yao ya Simba, but kile nitawaahidi wale mashabiki wetu ambao watakuwa wasichoke kuja na waje kwa wingi pia kesho, manake mimi na confidence kuwa vijana wameniahidi kitu, na mimi mwenyewe naangalia katika preparation yangu, ukiangalia katika hii wiki vijana wamefanya vizuri. Leo asubuhi tumemaliza, wamenionyesha kuwa kuna kitu ambapo wamelearn na mapi. Mimi kama kocha nafurahia kuona kuwa vijana kuna kitu wameona na kuna kitu wamebeba. Well, kwanza mimi nitasema ni tu hiyo ni history. Hii mwaka mwingine na tunajaribu pia, tunakwenda vitani na tunajua tunakwenda mbugani, tunakwenda kutafuta, anakwenda kutafuta mnyama, mimi nakwenda kutafuta mnyama, so tunakwenda mbugani wote na unavyosema ni sahihi, but what I believe ni kile najua ni tunakwenda kesho kucheza kutafuta pointi 3 ama tunakwenda mbugani kutafuta mnyama, unaona.
So hiyo history kidogo tutaiweka kando, maanake ni timu imeprepare timu yangu vizuri na niko na confidence kuwa vijana watajituma na mchezo utakuwa mzuri. Majeruhi nafikiri wapo, ndio nimesema hapo awali kuwa na vijana karibu, kuna hii baridi imekuja ambapo same thing nafikiri kocha wa Simba ana complain pia, same thing na sisi pia kama Kagera, kuna weather change of climate, wachezaji nafikiria watatu wanne plus benchi langu la ufundi, team manager, daktari na trainer wote wako chini. But kile kiangalia upande wa injuries nitamkosa kapteni wangu ambao ni pigo kubwa pia kwa timu. Nitamkosa kapteni wangu ambapo aliumia mechi ya Azam dakika 20 tu hivi aliumia, but nitajaribu juu chini na already shajaribu, nimework kujaribu kuona yule atapartner hapo juu ambapo Dua pia Steven Dua pia alikuwa kidogo na maji knock, ambapo nangoja ripoti kamili ya daktari na Meshak Abraham alipata nafikiri injury yake alipata kucheza timu ya Uganda siku ya Kenya, I mean Tanzania kucheza na Uganda. So yote hayo nangoja ripoti ya daktari. Asante.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuona siku ya leo salama, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uhai. Mimi kwa upande wangu sitazungumzia mengi kwa sababu nadhani mwalimu ameshazungumzia yote na tumejiandaa vizuri kusema kweli. Japokuwa nitaendelea kuzungumza, ligi ni ngumu na tunahitaji point 3 za nyumbani ndio muhimu. Kuhusu mechi ya Simba, mechi itakuwa ni ngumu. Simba obviously ni timu kubwa lakini tutawaheshimu pia. Na sisi Kagera ni timu kubwa zaidi kwa sababu tupo nyumbani na tunategemea kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Kuhusu maandalizi yetu, mazoezi yako fresh. Mwalimu karekebisha kila kitu, katoa makosa madogo madogo. Nadhani performance ya mechi ya Azam ilikuwa nzuri. Endapo tukipiga kile kitu tutakacho kule, nadhani mechi ya Simba itakuwa rahisi kwa sababu tulikuwa vizuri sana. Kwa upande sisi wachezaji tuko fresh. Yaani sisi morali ni kila siku. Yaani sisi morali tunao kila siku. Japokuwa tunachohitaji ni ushindi, na ukishashinda unakuwa na morali zaidi. Tuna nimezungumza, tumetoka kwenye performance nzuri na mechi na Azam. Ina maana tukienda na wewe ile morali ambayo tulikuwa nayo kule, nadhani mechi ya Simba itakuwa rahisi na itakuwa nzuri zaidi. Kuizungumzia issue ya ubingwa ni ngumu sana kwa sababu ligi ni bado na mechi bado zipo nyingi, lakini issue target yetu ni nafasi 4 juu. Ina maana kama nafasi 4 tunazohitaji, ina maana ubingwa ni humo humo, nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya 4, ambayo nadhani tutapambana, tutaishia hapo hapo hizo nafasi.
Ni Eric Kiaruzi Mopa, nahodha wao kwa na Super Nkurukumbi Kagera Sukari, akielezea maandalizi wao kama wachezaji licha ya yeye kukosa mchezo wa kesho, lakini anaamini kile ambacho walikionyesha kwenye mechi dhidi ya Azam FC wakiingia nacho katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba, basi kuna kitu ambacho wataweza kukifanya, lakini malengo yao pia ni yapi? Lakini tumemsikiliza kwa uzuri kabisa Francis Baraza, moja kati ya makocha ambao hata ukisikia anazungumza unajua kwamba ni kitu gani ambacho anakihitaji. Haoneshi labda kuwa na uoga wowote ule kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa sababu anaenda kucheza na bingwa mtetezi. Lakini kwa upande wa mabingwa tetezi wekundu wa Msimbazi, wenyewe wanajiita mabingwa wa nchi, wanasemaje kuelekea kwenye mchezo wa kesho? Selemani Matola ni kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Mimi nafikiri sisi Simba tuna mechi rahisi, na usipoingilia Kagera, si kila mechi yetu sisi kwetu inakuwa ni ngumu, kwa sababu ili uwe bingwa inabidi umfunge bingwa, kwa sababu kwa hiyo sisi tunakutana na mechi ngumu sana. Kwa hiyo sio Kagera tu, kwa hiyo sisi tunajua kila game inakuwa mbele yetu sisi ni finali, na kila timu inakuja kucheza ili iweze kumfunga bingwa. Kwa hiyo tunajipanga kwa hali yoyote kwa kuweza kupambana na upinzani wa namna hiyo kwenye mpira. Asante. Kwanza ni mshukuru Mungu tuliweza kufika salama jana, japokuwa tumekuwa na changamoto kidogo za baadhi ya wachezaji. Nafikiri karibuni robo tatu wachezaji wamekuwa wakiumwa mafua, kifua na homa za hapa na hapa, sijui kutokana na hali ya hewa, sijui na nini, lakini na baadhi ya watu wa benchi la ufundi. Kwa hiyo nafikiri ndio changamoto ambayo tunayo mpaka sasa hivi, lakini tunashukuru kwa kuweza kufika salama Bukoba jana. Nafikiri kama nilivyokuambia tuna changamoto ya baadhi ya wachezaji karibuni robo tatu wakiwa wanaumwa mafua, vifua na homa. Kwa hiyo tumeacha madaktari wakiwa wanafanya kazi yao na kuweza kujua baadaye itakuwaje kwa ajili ya mechi ya kesho, lakini mpaka sasa hivi bado tuna changamoto kubwa sana ya wachezaji kuumwa. Unaona nimeamka tu kuja kwenye press, lakini na mimi vile vile hali yangu haiko vizuri, kifua, mafua na homa.
Imekuwa zikitukabili sana. Sasa ya Lindo wako karibu robo tatu ya wachezaji. Kwa hiyo nafikiri madaktari wako wanaendelea kufanya vipimo na baadaye tutajua ni nini tatizo ambalo limetukabili katika kambi yetu. Tuna majeruhi zaidi ya Mugalu na Kanuti, lakini kitu ambacho kime na nini kama nilivyokuambia tu ni hizo homa, vifua na mafua ndio ambavyo vinatupa mashaka zaidi katika kambi yetu sasa hivi.
Haya, kifua, homa pamoja na mafua ndo changamoto katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini majeruhi ni Chris Mugalu pamoja na Kanoti ndo kidogo wanasumbuliwa na majeraha, lakini wengine wapo fiti licha ya kusumbuliwa na mafua, kifua pamoja na homa ya hapa na pale. Hata yeye amesema jinsi alivyokuwa anazungumza amejikongoja tu kwenda pale kuzungumza kuelekea kwenye mchezo wa kesho, lakini naye hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo daktari mwisho wa siku ataamua ni kitu gani ama ataangalia ni kitu gani ambacho kimewasibu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Selemani Matola ni kocha msaidizi ametoka kusikika. Lakini kwa upande wa swala zima la usalama, kuelekea katika siku ya kesho, najua kuna Watanzania wana michezo ambao kwa sasa mnanisikiliza kutokea maeneo mbalimbali hapa mkoani Kagera, na kesho mmejipanga zaidi kwenda kutazama mchezo huu. Swala la usalama kwa upande wa jeshi la polisi hapa mkoani Kagera wamesema wapo fiti kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri katika siku ya kesho, ambapo polisi Kagera hapa wamewahakikishia usalama mashabiki wote ambao watahudhuria katika mchezo wa kesho, Kagera Sukari dhidi ya Wekundu wa Msimbazi katika uwanja wa Kaitaba, ambapo kamanda wa polisi mkoani hapa Awadhi Juma Haji ameweza kuzungumza na wanahabari katika siku ya leo kuhusiana na swala hilo. Wamejipangaje kama jeshi la polisi kuelekea katika mchezo huo wa kesho kati ya wana Super Nkurukumbi dhidi ya Wekundu wa Msimbazi.
Ulinzi katika tukio hilo ili kutoa fursa kwa wananchi wa kutoka ndani ya mkoa wa Kagera na nje ya mkoa wa Kagera waweze kushiriki kushuhudia mchezo huo na kuhakikisha kwamba usalama unakuwa wa kutosha. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba ulinzi upo wa kutosha na usalama upo wa kutosha. Kwa hiyo waweze kujitokeza kwa wingi katika tukio hilo ili kuweza kufurahia na kushuhudia mchezo huo.
Haya ni kamanda wa polisi hapa mkoani Kagera, Awadhi Juma Haji akizungumza ama akiwahakikishia mashabiki wote ambao mnanisikiliza, ambao kesho mmeshawiwa kwamba kesho lazima niende kuangalia mbungi kati ya Kagera Sukari dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Usalama upo kabisa. Jeshi la polisi tayari limejipanga. Tuachane na mchezo huu ambao utapigwa kesho. Niwatakie kila laheri Kagera Sukari katika mchezo wa kesho waweze kuibuka na ushindi ili waweze kujiweka katika sehemu nzuri. Kesho pia kutakuwa na mchezo mwingine, mchezo wa saa 10 kamili Mtibwa Sugar atacheza na KMC. KMC wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea huko Turiani Morogoro kuwafuata Mtibwa Sugar ambao kama gari limewaka hivi wameshinda mechi ya ligi kuu, wameshinda game ya FA katika dimba lao la nyumbani. Kesho wanawakaribisha KMC. Maandalizi ya KMC yapoje? Tumsikilize hapa Christina Mwagala, afisa habari wa kikosi cha Wanakino Boys.
Na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme kesho wanaume wa shoka wanaingia kazini kutafuta ushindi. Leo tumefanya maandalizi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa. Mchezo ambao tutacheza kesho saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Manungwi Turiani mkoani Morogoro. Na kimsingi niseme tu kwamba maandalizi tumekuwa na wakati mzuri sana wa kujiandaa katika mchezo wetu wa kesho muhimu sana, ambao tunahitaji pointi 3 kwa umuhimu wa namna yake ili tusonge mbele katika mikakati yetu ya kutafuta kutoka kwenye nafasi ya 10 na kupanda katika zile nafasi za juu. Na kwamba hali ya wachezaji ipo nzuri, morali kila kitu kiko vizuri, na kwamba tunamshukuru Mungu tangu jana wachezaji ambapo wamefika hapa Morogoro na wamepumzika, wamefanya maandalizi, na leo pia tunafanya maandalizi jioni kwa maana ya kujiweka vizuri kabla ya mchezo wetu wa kesho. Lakini kimsingi maandalizi tayari tulishakamilisha tangu tukiwa jijini Dar es Salaam. Hivyo ni waambie wapenzi, mashabiki na Watanzania kwa ujumla kuwa kesho ndo siku ambayo tunahitaji kwenda kula miwa bila kutumia kisu, kwa sababu wanaume wa shoka Watakuwa na kazi moja tu ya kukata mua, tunakula. Unakata mua alafu unakula. Kama kuna mtu atahitaji msaada kwa ajili ya kumenyewa kidogo, basi wapo watawasaidia. Na hivyo nitume salamu zangu kwa Mtibwa Sugar kwamba kesho, pamoja na kwamba tunafahamu ni wazuri na wametoka kufanya vizuri katika michezo yao kadhaa, hiyo sisi haitutishi na wala hiyo haitupi hofu. Yaani tunaingia kesho kwenye uwanja wa Manungwi kucheza kama ambavyo tunavyochezaga tukiwa katika uwanja wetu wa Uhuru. Haijalishi tunakwenda kucheza ugenini au tunacheza wapi. Kikubwa kesho tunahitaji pointi 3. Yaani Mtibwa anataka hataki, ni lazima pointi 3 turudi nazo manispaa ya Kinondoni. Hiyo ndo taarifa muhimu ambayo nilipenda kuwahakikishia na kuwapa Watanzania na mashabiki zetu, ili wakae kujua kabisa kwamba pira spana, pira kodi, pira mapato, kikosi cha wachezaji aina ya Petrol kesho kinaingia kufanya kazi moja ya kutafuta alama 3.
Haya ni kwa upande wa Christina Mwagala, afisa habari wa kikosi cha Wanakino Boys, akielezea maandalizi ya watoto wa mjini kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Wanacheza ugenini, ambapo kule Mtibwa Sugar na wenyewe pia wamepata nafasi ya kuzungumza. Kwa upande wa Awadh Maniche ambaye ni mwalimu msaidizi wa kikosi cha Mtibwa Sugar, yeye amesema tunawaheshimu wapinzani wao, yani KMC, katika mchezo wa kesho, lakini maandalizi yao walioyafanya, anasema waandae akili zao vizuri, kwa sababu hawawezi kuacha kamwe pointi 3 katika siku ya kesho, ama kuziacha pointi 3 ziweze kuondoka katika dimba lao la nyumbani. Vijana wapo tayari 100%, tunasubiri tu muda na kumwomba Mwenyezi Mungu ili atuamshe salama hapo kesho tuweze kumaliza kazi. Maneno ya Awadhi Maniche ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi cha Mtibwa Sugar, ambaye pia kapteni wa timu hiyo, namzungumzia Dickson Daudi, amesema kwa upande wa wachezaji pia na wenyewe wapo tayari kimwili na kiakili kwa mchezo wa hiyo kesho. Na ameomba mashabiki wajitokeze kwa wingi ili kuweza kufurahia kile ambacho watakifanya katika mchezo wa kesho. Msikilizaji, hiyo ni mechi ya kesho msikilizaji. Kati ya mechi hii ni mechi ya pili. Tumezungumzia mechi ya Simba dhidi ya Kagera Sugar dhidi ya Simba. Sasa tumekwenda kwenye mechi nyingine ambayo itapigwa saa 10 kamili, Mtibwa Sugar dhidi ya KMC. Na sasa tuitazame mchezo mwingine tarehe 18 kesho, Azam FC watakuwa wakipepetana dhidi ya Mbeya City FC. Katika mchezo huo makocha wa timu zote mbili, tuanze na kocha wa Azam pamoja na Captain Sospeter Bajana, wenyewe wanazungumziaje mchezo wa kesho? Wanaenda kukutana na Mbeya City, haijapoteza mchezo hata mmoja kwa msimu huu.
Kiujumla kwa mchezo wa kesho, katika timu yangu maandalizi yako vizuri kabisa. Hatuna mchezaji yote ambaye alikuwa majeruhi. Tumemaliza mechi yetu ya FA kwa kupata ushindi wa goli 4 na tunaitizama mechi yetu hii ya mbele katika ligi na Mbeya City. Tulikuwepo na mwalimu George ameondoka, na sasa hivi tunaendelea na maisha, ndio maisha ya mpira. Lakini kwenye unaposema mwendelezo wa timu, kwa watu wanaweza kuangalia wakaona kwamba labda sisi tumeteleza au tupo katika nafasi mbaya. Hakuna nafasi mbaya, kwa sababu mabadiliko ya kikosi inategemea na wachezaji jinsi vile unavyotrain nao mazoezini. Mwalimu aliondoka, alikuwa na plani yake, na sisi tumekuja tumeangalia, tumeona nani ambaye anaweza kuanza katika mechi iliyopita na mechi hii. Nadhani kuna kitu ambacho kitakachokuwa mwanzo, na sasa hivi tunahitaji kwamba tufikie katika malengo yetu tuliyopanga sisi kitimu, lakini hatuangalii kwamba mwalimu aliondoka au kwamba kuna tupo katika nafasi mbaya. Ligi ngumu, ligi ngumu kama mnavyoiona, ligi ya mwaka huu ina upinzani mkubwa, na tunaenda kucheza na Mbeya City. Tunawaheshimu Mbeya City, na Azam na Mbeya City wakikutana au tukikutana inakuwa mechi. Kwa hiyo mimi nasema tu kwa mimi kama mwalimu kwamba tumejiandaa, tunawaheshimu Mbeya City, lakini waje kuangalia burudani.
Utayari, kila mtu yuko tayari na kila mtu yuko tayari kwa mchezo except wale ambao wana injury, but watu wengine wote ambao wako timamu watakuwa tayari kwa mchezo. Yeah, umetumotivate sana na tumekaa tumeambiana hiyo ni njia ya mwendelezo wa kuendelea kufanya vizuri.
Haya, Sospeter Bajana huyo, lakini pia tumeanza kwa kumsikiliza Idi Abubakari ambaye huyu ni kaimu kocha msaidizi wa kikosi cha Azam FC akielezea kile ambacho anakwenda nacho katika mchezo wa kesho. Lakini pia kwa upande wa nahodha naye amezungumza. Kwa upande wa Mbeya City, Mathias Wandiba ni kocha msaidizi wa kikosi hicho, maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo wa kesho yapoje? Lakini pia atasikika hapa Baba Paroko Paul Nonga Kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Maandalizi ya Mbeya City yapoje? Je, watakubali kupoteza mchezo wao wa kwanza kesho ama wamejipangaje kuhakikisha kwamba wataendelea na ile kasi yao ya kuhakikisha kwamba hawapotezi mchezo kwenye ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara ambayo wapo nayo wenyewe wakiwa wanaungana na vilabu vya Simba pamoja na Yanga ambavyo pia na vyenyewe havijapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa.
Asante. Kwa jina naitwa Mathias Wandiba, ni kocha msaidizi wa timu ya Mbeya City. Kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kusafiri salama kutoka jiji la Mbeya mpaka jijini Dar es Salaam. Kimaandalizi sisi tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Kwa maana kwamba tunaenda kucheza na Azam. Azam ni timu bora, timu nzuri. Kwa hiyo na sisi tunajua tumekuja kutafuta pointi tatu, kwa maana kwamba tumejiandaa vizuri, tuko vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mechi yetu ya kesho. Mechi yetu ya kesho kiufundi tumeshajiandaa, tumeshamaliza maandalizi kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Wachezaji wote wako kwenye hali nzuri, kasoro mchezo wachezaji watatu ambao tutakosa, kwa maana kwamba tutamkosa George Sangija, tutamkosa Pato Ngonyani na David Mwasa. Hao wachezaji ndio watakosekana, lakini wachezaji wengine wote tumesafiri nao, wako tayari kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Kimsingi sisi kama Mbeya City sisi hatuna pressure kwa maana kwamba tumejiandaa kwa ligi kuu, na kikubwa ni kwamba tunajua kwamba hatujapoteza mchezo, lakini hatuwezi kuwa na pressure kwa sababu tunajua ratiba ya mechi ya Azam ilikuwepo. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi na wachezaji wetu, kikubwa sisi taratibu yetu ni kwamba tunaiheshimu kila timu. Kwa hiyo sisi tunaiheshimu Azam, tutaingia kwa kuiheshimu, lakini tunaamini kwamba malengo yetu sisi ni kutafuta pointi tatu.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tuko sawa, tuko poa kabisa kuelekea mchezo wetu wa kesho. Walimu washamaliza, washa play part yao wamemaliza, kwa hiyo ni sisi tu wachezaji, kilichobaki ni kwenda kumalizia zile asilimia chache ambazo zimebaki kwa sisi wachezaji, na tunajua mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa sababu tunakutana na timu bora, timu nzuri. Umeona eh? Sasa sisi kama wachezaji tumeplani kwenda kuthibitisha ubora wetu katika mchezo wa kesho, kuweza kutafuta matokeo mazuri. Umeona eh? Katika mashindano haya ili uweze kuthibitisha ubora wako wewe ni lazima uweze kumfunga aliye bora au kupata matokeo mazuri kwa timu iliyo bora. Kwa hiyo sisi binafsi tumejiandaa na tumejizatiti vizuri kabisa kwenda kuhakikisha tunaenda kupambana kuweza kupata matokeo yaliyochanya katika mchezo wa kesho ili kuweza kumaintain status yetu ya kutokupoteza mchezo, lakini pia tunataka tuendelee kuwepo katika zile top 3. Mpaka sasa tunajua tupo, yani design kama tumejichongea kwa sababu tupo katika nafasi ya tatu. So sisi tunataka kuendelea ku maintain ile status yetu ya kuendelea kuwepo katika hiyo position, na vile vile nataka tusipoteze mchezo, ndio malengo yetu.
Haya, Po Nonga ama Baba Paroko akizungumza msikilizaji. Hiyo ndio ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara ambayo itaendelea katika siku ya kesho katika michezo mitatu. Tumesikia hisia pande zote mbili kwa kila mchezo kwa siku ya kesho, mechi ambazo zitapigwa: Mtibwa Sugar dhidi ya KMC, Kagera Sugar dhidi ya Simba saa 10 kamili katika siku ya kesho, mechi zote zikipigwa, wakati baadaye Azam FC watacheza dhidi ya Mbeya City ambayo tumetoka kusikiliza hapa Mathias Wandiba pamoja na nahodha Paul Nonga. Lakini pia ligi hiyo itaendelea tarehe 19, Tanzania Prison wa Jerajera watakuwa wanacheza na Young Africans. Mchezo utapigwa kule Nelson Mandela, ambapo Young Africans leo wameanza safari kuelekea huko. Biashara United pia watamkaribisha Coastal Union katika siku ya tarehe 20 mwezi huu saa 10 kamili za jioni katika dimba la Karume kule.